Kwa majina naitwa Eric Mwenda, resident wa hapa Mwangaza. Na cha muhimu ile imefanya leo tufike kwa media ndio tuseme ni shida zetu hapa sisi kama wana Wabera Ward. Sisi kama vijana wa hapa hakuna development tunapata kutoka kwa hii county government. Tunataka kuuliza huyu governor, wewe unafikiriaje kutuhusu sisi? Tumekusukuma umeingia governor, umetusahau. Si shedi ya bodaboda tuko naye, si barabara mzuri tuko naye, tunaumia kila siku. Sisi ni kama we are politically orphans. Hatuna mtu wa kutusimamia sisi. Tunataka leo hii utuambie kama Wabera Ward ilitengwa ikuwa Meru ama ilitengwa ikuwa kaunti ingine, kwa sababu hakuna development ya Isiolo tunapata. Tunashinda kuumia, vijana wetu kila siku hapa ni kuuawa, hata security yenyewe hatuna mzuri. Tunauliza kwa nini tunakaa hivi? Tukiangalia hata chief yetu ya camp hapa iko na Euphorbia tree mpaka saa hii. Wengine kwingine unakuta kambi imejengwa vizuri. Dispensary tuko naye hapa lakini imemea nyasi. Tuko na vijana ambao wanapaswa kupewa slashers wanafanya hii kazi. Hiyo tu ndio nami nataka kukuambia bwana gavana, tuangalie. Hii ni mwaka ya 4 sasa, hakuna kitu yoyote, tutaishi hivi mpaka lini? Hiyo.
Vijana oye! Vijana oye! Kwa majina mimi ni Anthony Dhaimuta. Mimi ni resident wa Mwangaza. Mimi ni mkaaji wa hii Mwangaza. Nimekuwa hapa kwa muda mrefu. Mimi ni voter wa Isiolo ambaye nimepigia gavana kura. Mimi shida yangu ile kubwa ama shida yetu kama vijana hapa hivi ama kama community ya Mwangaza ama kama wana Wabera ni failed leadership ambayo gavana hapa hivi hakuna kitu yote anatusaidia sisi kama wana Wabera. Sisi kama Mwangaza tumesahaulika, hakuna maendeleo yote inafanyika hapa. Ukienda hizi wards zingine kama Burati ama Bulapesa ward unakuta iko maendeleo zinafanyika, lakini sisi hapa hivi kwetu Wabera lazima tupige nduru ndio tukumbukwe. Mimi kitu yenye naweza ambia gavana, nataka kumwambia awajibike kwa sababu hii miaka 4 imeisha, sidhani kama mwaka moja ambayo imebaki, hii miezi 15 imebaki, kama kuna kitu anakuja kutufanyia. Sisi hatutaki siasa ya uongo kama ile tulidanganywa 2022. Na kama gavana anajua atakuja tena kutudanganya hapa hivi, asahau sana. Sisi si ile generation ambayo ilikuwa ya nyuma. Sisi sio ile generation ya nyuma ambayo mlikuwa mnakuja mnawekwa box hapa hivi na shilingi 1000 ambayo ukidivide hiyo 1000 na miaka 5 ni negative sijui ngapi. Sisi tunaambia gavana awajibike na tunataka maendeleo ionekane hapa hivi Isiolo County. Mambo ya kugawanya community na misingi ya kabila, sijui Tigania West, sijui Tigania what, sijui Tharaka Nithi, sijui Imenti, hiyo maneno hatujui sisi kama vijana. Hiyo maneno sisi kama vijana hatujui kabila hapa Isiolo. Sisi ni wazaliwa wa Isiolo na sisi ni Wameru wa Isiolo. Sisi hatujui mambo ya ukabila hapa. Na ndio sababu tumesimama hapa sisi wote tukiitisha maendeleo ambayo maendeleo itagusa kila community hapa.
Kwa majina naitwa Anthony Mwenda, mkaaji wa Isiolo na mpiga kura wa Wabera Ward. Leo tumekuja hapa hivi kama vijana wa Mwangaza kuitisha maendeleo yetu, kwa sababu ya kwamba sisi tumenyamaza sana tukidhania gavana anatuangalia, lakini tumeona huyu gavana hata ana shughuli yetu sisi. Vijana oye! Vijana oye! Leo tumejitokeza hapa hivi kuambia gavana kuwa gavana, sisi tulikupigia kura kwa kukupenda. Opponents wako walisema ya kwamba wewe ni mtu wa Nairobi, lakini sisi hatukusikia. Tulinyamaza tukasema huyu gavana kwa sababu sisi tunampenda tutampigia kura, lakini gavana wewe umetuabandon. Vijana oye! Vijana oye! Mr. Governor, hospitali tuko nayo hapa hivi. Hiyo hospitali ina daktari. Hiyo hospitali ukienda hata kama uko na ugonjwa wa baridi unapatiwa Brufen ama Panadol. Lakini sasa Mr. Governor, wewe saa zile uko Nairobi, kwa sababu ofisi yako siku hizi imekuwa ni ofisi ya kukulia muguka na wa vijana kuandika nguo huko. Hiyo ofisi si ya governor. Vijana oye! Vijana oye! Leo Mr. Governor, pali uko Nairobi, utusikize na utusikize vizuri. Leo tumejitokeza hapa hivi kukuambia kwamba wewe ni governor ambao umefail, na come 2027 we will fail you. Vijana oye! Vijana oye! Mr. Governor, saa hizi vile tunaongea, Burat ward wanafanyiwa maendeleo. Bula wanafanyiwa maendeleo, lakini Wabera umetuacha. Kama ni MCA Kiambi hautaki kusikizana naye. Sisi wananchi wa Wabera tunahusiana aje na mambo ya issue yako na Mr. Kiambi? Vijana oye! Vijana oye! Na wewe Mr. Kiambi tunakuambia hivi, kama governor amekufeli kukupatia maendeleo, Kuja kwa wananchi tuambie, tuseme one term, tufanye kazi na Fatuma Dulo, tufanye kazi na MRQ. Sisi kama wewe hakuna haja tukae kwa serikali na yeye hatupati maendeleo. Afadhali tukae opposition, sisi tujue sisi hatuna hiyo serikali. Vijana oye! Vijana oye! Mr. Governor, saa hii vijana tuko kadi. Na hii kadi inatoa viongozi ambao wameshindwa kutekeleza wajibu yao. Na wewe Mr. Governor, wewe ni failure. Wewe.
Vijana tuko? Tuko. Vijana tuko? Tuko. Tuko nini? Tuko nini? Tuko. Kwa majina naitwa Kelvin Mutuma Gitonga. Mimi ni mzaliwa mwenyeji na mkazi wa Mwangaza hapa Isiolo. Siku hii ya leo tumechukua fursa hii tukaona ni vyema kama vijana wa eneo la Mwangaza tuweze kukutana, tuweze kuzungumza na tuongee maneno ambayo yanatuhusu na yanatuaffect sisi kama vijana wa Mwangaza. Kwanza kabisa, hii press yetu si ya kucriticize mtu yeyote. Hii press yetu si ya kusifu mtu yeyote. Hii press yetu ni ya kuitisha what is constitutionally ours. Kwa sababu si tunajua tangu 2013 wakati serikali ilikuwa devolved na tukapatiwa serikali ya county, ilikuwa ni matumaini yetu haswa sisi vijana ambao ni wakati wetu wa kutengeneza maisha yetu. Tuliamini ya kwamba hii county government ambayo imeingia, usaidizi umekuja hapa chini na itaweza kutufikia sisi vijana. Ndiposa by the time tunafika kuwa wazee, tutakuwa tumesaidiwa na serikali kujipanga na tukaweza kutayarisha maisha yetu ya ja. Lakini imeweza kutupata na mshtuko kwa sababu hii county government ya Isiolo imeweza kufail, especially the current generation ya youth. Tumeona juzi the county government imekuwa listed among the counties ambazo zina do very good in terms of development. Swali yangu ni rahisi. Hii mahali development inaendelea ni wapi? Ni Isiolo wapi? Mwangaza mahali tuko saa hizi, barabara zetu hazipitiki. Hospitali yetu haina madawa. Tunauliza swali rahisi kwa county government. Development ambayo unawekwa pale juu kwa national government na national televisions inasemekana inaendelea, iko wapi? Inaendelea wapi? Kwani iko kwa karatasi na inaenda mpaka kwa media, kwa national televisions? Kwa sababu hapa kwa ground sisi hatuoni, ama iko? Kuna barabara mumewekewa? Kuna dawa kwa hospitali? Vijana wako na kazi? Your Excellency, swali yetu ni rahisi. Hii development iko wapi? Sisi kama wananchi wa Mwangaza